Wanafunzi hawakai hosteli. Hosteli zipo. Wanafunzi wengi ambao wako hosteli ni wa mikoani. Mzazi, unajua mtoto wako amepanga na anaishi na mwanaume. Mpo hapa mnajua na ushahidi upo. Unasema hosteli 50,000 hela nyingi. Anapanga chumba shilingi 8,000, 9,000, 10,000, analipa maji, analipa umeme na hela ya kula. Kwa hiyo hela usipeleke shule? Haya, watoto wanapewa mimba, mnakuja mnalalamika kwa ofisi ya DC. Tunachukua hatua, mnaenda mahakamani, mnasema mnamwambia mwambie sikujui, mmeshamalizana huko. Kaja mama mmoja pale analia kabisa, nikaita kamati ya ulinzi na usalama. Anasema DC, mimi mwanangu, mume wangu ni dereva, ametelekeza family, mwanangu yuko kidato cha tatu, amepewa mimba, kwa kuwa mimi sina uwezo, watoto wao wakubwa, mnisaidie. Tukachukua hatua. Kilichokuja kunikuta ndugu yangu, nikapewa taarifa mtoto ametoa mimba. Namuita mama na mtoto anakuja, namuuliza mama, mtoto mimba iko wapi? Anasema DC, unaniuliza mimi mimba? Simuulize huyu hapa. Mama kabadilika. Namuuliza mtoto mimba iko wapi? Imetoka yenyewe. Kumbe mtoto amepelekwa Chanika huko, sijui kapewa dawa moja inaitwa Misori. Mimi nikachukua sasa kwenda kuhakikisha, nikachumombo CD akanipa askari. Tukapeleka mtoto hospitali moja huko kubwa kubwa, nimetoa shilingi 380,000 ya kwangu, ambayo hata ningemnunulia mke wangu waini akanywa akaimba ndani, mume wangu nakupenda. Kuja kuangalia mtoto kweli katoa mimba. Mtoto kaenda mahakamani, anasema mimi huyu simjui aliyenipa mimba. Mama kaisha pangwa, mtoto kapangwa. Nikaishiwa nguvu pale pale. Yaani ikaonekana sasa mimi ni boya, sina akili kabisa.
Unafitinisha.
Nimefitinisha. Mama kawa mkali. DC, mimba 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 ipi mtoto mimba haionekani. Sasa unataka mimi nifanyeje DC? Mama kabadilika. Nikarudi nikakaa pale ofisini nikasema Mungu nisaidie. Wengine mtu mnamshika na mwanafunzi unapigwa kitu kidogo unalegezwa kule kule. Polisi kata anakuja anamwambia we, swala nimelimarisha, mimi ndo mwenyekiti wa kijiji. Hili swala limeisha. Na ngojeni niwaambie, hawa watoto wanabeba mimba sasa hivi maisha yatakuwa magumu. Hawa wazazi nyie, wengine ndugu zenu ndo mababu, mtalea watoto ambao wana mpango. Na huku vijana wengi wametelekeza family, wazazi wao wako Chanika, Tabata, wapi, wanakuja wanauza mashamba wanarudi. Simamieni kuwasaidia watu. Mheshimiwa Rais ameamua kutoa elimu kwa watu hao bure, kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, anawapa mikopo. Wasaidieni watoto wasome, mna shule nzuri Kisarawe na shule 120. Acheni watoto wenu wasome, waje wawasaidie. Mtu anakuja na mtoto yuko darasa la 4, amemaliza la 4 form 2, DC nisaidie mwanangu aende uhamiaji. Nani anakuajiri darasa la pili la 4, kidato cha pili? Mtoto wako amemaliza hata hajafaulu vizuri, tunakuombea anaenda uhamiaji. Afisa uhamiaji ni mtu mkubwa. Zimetoka hapa nafasi, mzazi anakuja, mwanangu amekomea darasa la 5, analia hata kutoka ofisini. Sasa angekuwa amesoma amemaliza vizuri, si angeenda JKT? Mungu anamsaidia na anafanya vizuri, nafasi zinakuwa zimetoka kama hivi, anaenda, unakosa nafasi. Matokeo yako sasa unabaki ni majungu. Watoto wakubwa ndio wanaenda hivyo, wakubwa wana watoto nchi nzima wa uhamiaji, wamezaa sasa, au wamezaa ni kuku bata. Yaani ukiona jeshi lote hilo ni watoto wakubwa, basi wakubwa nao wanazaa.